Mzee Chillo na yeye amefika usiku huu kwenye usiku wa tuzo za filamu Tanzania. Mzee wangu Mzee Chillo, shikamoo.
Marahaba, marahaba.
Habari za siku nyingi mzee wangu.
Nashukuru sana, nzuri tu.
Kuna waigizaji wengi hawajafika hatua kama hii, wengi mlikuwa nao lakini leo hii hawaonekani kabisa, yani vipaji vyao vimepotea. Lakini mzee wangu Mzee Chillo mpaka leo hii bado unaonekana kwenye tasnia ya uigizaji. Labda mambo gani ambayo yanachangia watu wengine kudidimia kabisa kwenye ramani hii ya sanaa?
La kwanza kwanza turudi kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ndiye anakujalia unakuwa na umri na afya nzuri. Lingine ni nidhamu. Nidhamu, wewe mwenyewe unaishi vipi? Unajitahidi sana kuwa na adabu na heshima, na pia kuto kushiriki kwenye jambo lolote ambalo linaleta aibu, jambo lolote ambalo linaharibu afya yako, uvutaji wa bangi, unywaji wa pombe, uasherati na kadhalika. Ni kuepuka vitu vyote hivyo, na utaona kwamba unapiga hatua. Na pia kuwa na uhusiano na mzuri na kila mtu, simchague huyu mdogo huyu mkubwa, hapana, mtu yoyote yule. Hata napita barabarani mtu anataka kwamba umpige picha, mzungumzi, ridhia. Watu wana movie yao, iko Mbagala, iko Temeke, iko wapi, iko wapi, shiriki kwenye hiyo movie. Kuwa mtu wa watu, kuwa msaidizi wa watu, kuwa na jina zuri, kuwa na heshima yako, mambo yote yatakuwa mazuri. Ndio.
Mambo gani ambayo yanachangia mpaka watu wengine wanaingia kama huko ulikosema kwamba wengine wanaenda kwenye uvutaji wa madawa, kujichanganya kwenye mambo ambayo yanaharibu tasnia yao?
Ni kujirahisisha, kujirahisisha na kuto kujali afya yako, ni kuto kufikiri kwamba haya mambo ninayofanya sasa hivi baada ya miaka 5 nitakuwaje. Huwezi kunywa sumu kwenye mwili wako alafu kuona baada ya miaka 5 10 utakuwa vile vile. Hapana, lazima itakuathiri kwa njia moja au nyingine.
Kwenye kabati yako kuna tuzo ngapi ambazo zipo tangu kuchukua?
Mimi tuzo zangu zipo katika mioyo ya watu, umeelewa?
Yes.
Ni kama vile nimepata fursa ya kuzungumza na nyinyi na watu wengine pia.
Yeah.
Namshukuru Mungu, hakuna sehemu ambayo nakwenda hawanitambui.
Yes.
Kwa ile ni tuzo zaidi ya tuzo. Mwingine anaweza kupewa tuzo hapa akaenda ofisi yote hawamjui, lakini mimi najulikana. Nashukuru sana.
Na pia unastahili kupata tuzo ya heshima.
Siwezi kusema hivyo. Tuzo haiombwi.
Lakini unatamani.
Haiombwi, haiombwi. Umeelewa? Hao wenye kupanga wanaangalia kwamba una sifa gani za kustahiki. Pengine mimi sijafikia hizo sifa zinazotakiwa.
Lakini kwa heshima tu kwamba mzee wetu Mzee Chillo, kulingana na mambo mengi makubwa ambayo ameyafanya kwenye tasnia hii ya sanaa, labda kwamba mzee wetu apewe tuzo ya heshima.
Sasa hiyo hawezi kusema yeye Mzee Chillo. Hapana. Tuzo sio ya kuomba. Hapana. Tuzo ni ya kufikiriwa baada ya kuonekana una vile vigezo ambavyo vinatakiwa. Sawa, pengine mimi sijafikia hivyo vigezo. Yes. Lakini nashukuru kwamba mimi tuzo yangu katika mioyo ya watu.
Ni wasanii wangapi ambao umeshawahi kuwatoa na wakawa wasanii wakubwa, na leo hii Watanzania wengi hawafahamu kwamba hawa ni wasanii ambao Mzee Chillo kaisha kuwatoa na sasa hivi wanajipatia riziki?
Mimi samahani, mimi msimamo wangu tofauti. Siwezi kumsaidia mtu alafu nikamtangaza. Hapana. Siwezi. Labda kuniambia nilishiriki na watu gani wakubwa, mmoja wapo marehemu Kanumba.
Yes.
Nimewahi kufanya naye movie 6.
6.
Namshukuru Mungu kwa hilo. Nilikuwa naye karibu sana. Mtu mwingine ambaye namshukuru sana ni Tuesday Kiangala. Yeye ndio alifanya nikapata jina la Chillo, Mzee Chillo, katika Jumba la Dhahabu.
Okay.
Ni watu ambao siwezi kuwasahau kabisa.
Okay. Na kwa sasa hivi wigo wa movie filamu umekuwa ni mkubwa sana hapa Tanzania.
Sana sana sana. Yeah.
Kwa kuwekwa hawa vijana ambao wanafanya filamu sasa hivi, kwa kweli unamweka nani namba moja kwa wa kiume na pia kwa kike?
Samahani, mimi pia msimamo wangu tofauti. Mimi huwezi kuniambia mwanamuziki nani bora, mwigizaji nani bora alafu nikamtamka. Wote wa kwangu. Wote wanafanya vizuri.
Anayekuvutia. Anayekuvutia.
Wote wananivutia.
Na mwaka huu ni filamu ipi ambayo umeipenda zaidi?
Pia hilo tusubiri hapa katika tuzo tuone kwamba ni upi ambaye inakuwa wa kwanza.
Na pia filamu yako ya bora ya muda wote tangia kipindi cha Kanumba mpaka leo hii ni filamu gani?
Ni tamthilia ya Jumba la Dhahabu. Filamu inategemea script ilivyoandikwa.
Yeah.
Sasa bahati ile script ilikuwa imeandikwa vizuri sana kama vile ilikuwa imenilenga mimi. Na namshukuru mwandishi Tuesday Kiangala.
Mwandishi alikuwa nani?
Ndio.
Ambaye kutoa wewe.
Namshukuru sana.
Kwa sasa hivi bado najishughulisha na hizo kazi.
Mimi bado nipo katika tamthilia.
Yeye Kiangala bado.
Yes, bado anaendelea. Yes.
Nashukuru sana, asanteni sana.
Sawa sawa.
Watazamaji wamewazoea kuwaona watu kwenye set, lakini hawajazoea kuwaona wakiwa pamoja, wanaoigiza labda DSTV, wanaoigiza Azam, wanaoigiza Star Times, wanaoigiza kwenye mablog, kwenye nini ma YouTube huko, wakikusanyika kwa pamoja. Hii ime happen for the first time. Kwa hiyo kwangu mimi ni mafanikio makubwa sana. Attendance imekuwa nzuri sana na watu wamezidi kuliko hata walivyoitwa. Hata hizi tickets kutolewa imekuwa tough sana, watu waliokosa walikuwa wamelalamika. Kwa hiyo mimi I just count it kama ni mafanikio makubwa sana. Lakini as I said before, wadhamini kama unavyoona wamekuwa wengi sana. Kwa sisi ni faraja, na wadhamini wameahidi kujitokeza kwa wingi sana mwakani inshallah, panapo hai. Kwa hiyo kwangu mimi I count it as achievement kubwa sana.
Ulishawahi kutangaza kwamba umestaafu kuigiza, lakini tumekuona sasa hivi unafanya vizuri kweli kweli kwenye Huba. Labda imekuwaje tena blaza yetu JB umeingia tena kwa mara ya pili na ulitangaza kwamba umestaafu kabisa. Umeangalia nini bro?
Swali zuri. Sasa nilitamani Jerusalem iwe kubwa zaidi, labda siku moja nifanye kazi zitoke tatu, moja iwe Star Times, moja iwe DSTV, moja iwe Azam, nyingine iwe kwenye mablogu, kwenye ma YouTube huko, nyingine iwe kwenye ma station mengine Kenya huko. Kwa hiyo katika kufanya hivyo nilikuwa natakiwa nijipange sana, nipate muda wa kuangalia story, nipate muda wakati mwingine unajua unapocheza huku una produce pia ni kazi kubwa sana kufuatilia. Kwa hiyo nikasema ngoja nijikite kwenye kuproduce, na nilijipanga. Nikajaribu kutengeneza film. Kama unakumbuka nilitengeneza Cha Usiku, nilitengeneza Bado Natafuta na zingine ambazo zilikuwa ni za kwangu, lakini mimi sikuwa mbele ya kamera. Kwa hiyo ile mimi nilikuwa najipima kwamba naweza kuproduce ama naweza kufanya filamu ikahit bila kucheza. Nyinyi ni mashahidi kwamba zilifanikiwa sana zile filamu mbili. Kwa hiyo nikasema okay, now from now onwards ngoja nikae nyuma. Lakini nilivyotangaza kukaa nyuma haikupokelewa vizuri na mashabiki wangu. Wengi walisema kwamba natakiwa niendelee, na nikaitwa pia na viongozi wengi sana ambao walinilazimisha niendelee. Kwa hiyo sikuwa na namna, ikabidi niendelee tu. Kwa sababu mimi ninachokifanya ni kwa ajili ya mashabiki zangu. Sasa kama wao wanasema niendelee na wanapiga kelele kweli kweli kwamba lazima uendelee, kwa hiyo sikuwa na namna. Ya, lakini kwa kidogo kidogo, sio kama mwanzo. Unajua acting inachukua muda mwingi sana, na acting ni kazi ngumu sana, sio kazi rahisi kama watu wanavyofikiri.
Na unafuatilia PTVTanzania